Guys, mambo vipi? Mi naitwa Vizo Boy Influencer au unaweza ukaniita Vizo Influencer tu inatosha. Guys, leo nimekuja na jambo na leo nimewaibukia wanawake. Wanawake jamani, sijui huwa wanatakaga nini? Yaani wanataka urembo wa namna gani? Hivi mnajua nimekuja na kitu gani guys? Kuna mwanadada mmoja huko nchini Marekani ameamua kushangaza dunia. Mwanadada huyo amejikata mbavu zake zote hizi, mbavu zake zote mbili, huku na huku, kakata zote ili mradi tu awe na kiuno chembamba. Yaani kakata mbavu zake zote za huku na za huku ili mradi tu awe na kiuno chembamba guys. Hmm? Wanawake siwapatii picha, sijui huwa mnataka nini kwenye hii dunia, au mnataka Mungu angewaumba vipi? Hata kama ni urembo guys, hata kama ni urembo, wewe unakata mbavu zile mifupa hizi zinazoongozana zinakuwa sijui sita, moja, mbili, tatu. Ehe, amekata zote na za huku na za huku, ili mradi tu awe na kiuno chembamba. Hmm? Kuna video hapo inatembea, mtaiona, na anaonesha kabisa hizo mbavu zake amezikata na amezichukua. Kafanya surgery, ne tuseme sijui upasuaji, kakata mbavu. Sasa huyo mtu kusurvive ni ngumu kwa sababu hizi mbavu sio kwamba eti zimetulia tu. Mi najua mbavu huwa zinasaidia hata kwenye upumuaji, Kwenye mambo ya kupumua pumua hivi zinasaidia sana. Sasa I don't know, sijui alifikiria nini sana. Alitaka sijui awe na kitu cha tofauti na wanawake wengine wanachokifanyaga. Huku Tanzania tu sisi tunajua wanawake wetu huwa kazi yao wengi ni kuumua makalio, kujifanyia surgery ya sura, sijui mashavu kidogo yaweje, sijui. Ila huyu amekuja kushangaza dunia, kukata mbavu zote mbili. Saluti kwa wanawake.
I got all of my ribs removed. I am 15 days post-op and the first one in the world to get this type of procedure. Absolutely all of my ribs got removed and I got to take them home. These are all of my ribs that I brought home with.